Kwenye bauti yetu namba 8 usiku huu.
Pige nyuma ya kisogo wala chini ya belt. Touch gloves.
Asante.
Bout namba 8 kwa siku ya leo ikiwa ni bout namba 7 kwa mujibu wa zile ambazo so far zimechezwa, lakini bout namba 8 kwa mujibu wa ratiba, na hii ni mara baada ya bout ya Ismail Galetano kufutwa, na hii ni bout ambayo inamkutanisha Private Abdallah Ally Mfaume kutoka Jeshi la Wananchi Makao Makuu dhidi ya Service Man Mzee Mohamed Pazi kutoka Makao Makuu JKT. Leila, Abdallah Ally Mfaume unamfahamu vizuri sana.
Naam.
Pengine ni bondia aina gani na kipi ambacho nadhani pengine anaweza kufanya kwenye hii fight dhidi ya Service Man Mzee Mohamed Pazi?
Kwanza kitu ambacho ningeshauri Mohamed Pazi awe nacho kwenye akili yake ni kuwa makini sana, kwa sababu Abdallah Mfaume ni bondia anayecheza kwa kutumia mahesabu mingi sana. Lakini pia yani hakurupuki, ni yule mtu ambaye anayaamini sana mahesabu yake. Yani akiwa kwenye ringi anaamini sana mahesabu yake. Kwa hiyo Mohamed inabidi awe makini sana na hizo ngumi za Nachoka, kwa sababu unaona kama hapo amepiga combination, kapiga ngumi moja lakini Nachoka karudisha tatu. Kwa hiyo inabidi awe makini sana Mohamed Pazi, asipoangalia anaweza akajikuta na lamba sakafu.
Oh.
Ateleza.
Yes, Abdallah Mfaume ameteleza. Yes, na bout inaendelea. Abdallah Mfaume ni huyu ambaye mwenye vest ya rangi ya njano akitokea red corner, wakati Mzee Mohamed Pazi akitokea blue corner akiwa pia amevaa vest yenye rangi ya blue. Nachokiona kwa Service Man Mohamed Pazi ni kujaribu kuwepa mazingira yoyote yale ambayo atamlazimisha yeye kupigana.
Naam.
Muda wote yupo kwenye motion, muda wote yupo kwenye mwendo, akitembea, akiburuza mguu wake wa nyuma muda mwingi, wakati Abdallah Mohamed akiendelea na mchakato wake wa kumtengeneza, kutafuta nafasi nzuri ya kuweza kuland punches zake kama ambavyo ulizungumza before.
Naam.
Ni bondia ambaye ana mahesabu mengi sana kwenye punches zake.
Naam.
Ni ngumu sana kuona akitoa mikono yake ovyo ovyo. Ili atoe mkono lazima amejiridhisha juu ya mazingira rafiki kwa yeye kuweza kufikisha punches zake Leila.
Naam, kwa sababu of course kwanza Mohamed Pazi ni mchezaji mzuri. Jana niliona bauti ya juzi, niliona bauti yake alivyocheza, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza namuona. Ila alicheza vizuri sana. Ila kwa mchezo wake na mchezo wa Nachoka, sisi tunamuita Nachoka kwenye ngumi, Abdalla Mfaume, Nachoka.
Mfaume.
Nachoka mchezo wake ni mgumu sana kumcontrol. Unaona kama hapa anapata tabu kila anapojitahidi kuscore, Nachoka anaingia na ngumi tatu, anaingia na ngumi mbili. Kwa hiyo inampa wakati mgumu sana Pazi.
Abdallah Mfaume alirusha left hook na kiasi fulani nusu kidogo imletee shida, kwa sababu nimeona muda mwingi huyu
Na Mfaume, anda Pazi.
Mfaume, huyu Mohamed Pazi amekuwa kwenye mwendo, kwenye motion na mguu wake wa nyuma.
Yeah, Pazi.
Na sasa nimeona mara kadhaa amekuwa akimove kurudi nyuma pasina mikono kuwa active, yani anarudi yeye kama yeye kama anakimbia, so inaweza kuwa yani hatari kwake.
Na. Na.
Kuna muda akakutana na punch ikamkuta akiwa off balance, ikamsindikiza kwenda kwenye canvas. Round ya pili imeanza ya fight kama kati ya Abdallah Ally Mfaume dhidi ya Mzee Mohamed Simon. Mfaume ni huyo mwenye vesti yenye rangi ya njano na gloves nyekundu, wakati Mohamed Pazi akiwa amevaa vesti yenye rangi ya blue. Huyu ambaye yupo kwenye mwendo muda wote akitembea na mguu wake wa nyuma ndiye Mohamed Pazi ambaye muda mwingi naona anajaribu kukwepa mazingira yote yale ambayo atamlazimisha kuweza kubadilishana punches, ku exchange punches na Mfaume ambaye amekuwa akikata ring kumset Mohamed Pazi akae kwenye eneo ambalo atakuwa anaweza akamkamata kirahisi.
Kumfete Pazi ya. Ya. Unaona kama hapo Mohamed Pazi amekubali, yani anakaa kwenye kamba, amekosa namna ya kurudi. Kwa hiyo Abdallah Mfaume akawa anamtafutia namna ya kuweza kumpiga zile kaunta zake. Lakini bila ya refa kusema ile stop, ilikuwa zinapigwa combination nyingi sana. Anapenda Mfaume anapenda ukae kama hivyo hapo ili aweze kupiga combination zake kwa urahisi. Unaona kama hivyo inamnyima uhuru Mohamed Pazi wa kucheza vile vile anavyotaka yeye.
Anajikuta anaiga mchezo wa Abdallah Mfaume Nachoka.
Na nimeona mara kadhaa pindi ambapo Abdallah Mfaume anafanikiwa kumset Mohamed Pazi, amekuwa pia mzuri kwenye kuanzia chini. Kuna uppercut moja ya tumbo kapiga kama mara mbili hivi. Of course haikutua vizuri, lakini nimeona ni pengine ni ngumi ambayo labda amekuwa akianza nayo pindi ambapo opponent wake anakuwa amesimama kwenye target.
Kwenye ngumi huwa tunasema kwamba ukimuona mtu anafunga sana gadi, lazima uanze kupiga bodi ili juu ashushe mikono.
Ashuke chini, yes.
Kama hivyo unaona anavyopiga bodi huyu anashusha mikono, kama tumbo bovu lazima ushushe mikono utetee tumbo lako.
Yeah.
Sasa wakati unashusha mikono uzuie panchi za tumbo, usoni unabaki wazi kwa mtu anapata opportunity ya kuscore juu. Ndicho anachokifanya Abdallah Mfaume.
Na naona pia Mfaume amekuwa sioni akitumia jab yake kumfungua, yani kufanya setup ya hiyo left hook yake na right hand yake pia. Nimeona mara nyingi akiwa anaingia either anaanza na right hand yake kama hii hapo, au ataanza na left hook au right hook pia. Unafikiri kuna haja yeye kuweza kutanguliza jab ili kumfungua kirahisi na kuweza kuingia na hizo punches zake nyingine kama hiyo left hook yake?
Naam, haja ipo ya kuanza na jabu kwa sababu jabu ndo wanasema ndo uongo wa kila kitu kwenye ngumi. Kwa hiyo ukianza na jabu lazima atamdanganya, ila yeye nafikiri kwenye kona yake imemwaminisha akianza hivyo anaweza akascore zaidi.
Tangaza kuingia kwenye professional boxing, lakini bahati mbaya ama isivyo bahati sijamuona akiwa active kwenye professional boxing zaidi ya kumshuhudia akishiriki michuano mbalimbali ya amateur boxing.
Naam. Wanasema yuko pro amateur, yani unaweza kucheza amateur, unaweza kucheza na professional.
Yaani simuoni akicheza mara nyingi kwenye pro.
Nafikiri bado hawajamruhusu kwa sababu jeshi lina taratibu zake, wanasema mpaka uandike barua iende makao, watume oda, ikikutema wenyewe wanasema ikikutema oda ndo una uwezo wa kuhama kitengo hichi kwenda kitengo kingine, uwezo ukahama tu kama kiolela.
Okay.
Na
Na dada yako pia Zulfa, au yeye kasharuhusiwa tayari?
ruksa imetoka ya Zulfa. Of course tarehe mwezi wa 6 ulikuwa kuna ilibidi kuna fight wacheze, lakini kuna vitu havijakuwa sawa, ndo maana hawajacheza.
Naam, nimeona Mohamed Pazi amedodge punch vizuri sana na kutoka kwenye eneo ambalo Mfaume alikuwa amemtengeneza, amemset vizuri sana, lakini mpaka sasa ni kama moja kati ya mambo ambayo nimeona Leila, ambayo Mohamed Pazi yamemsaidia ni hizo movements zake.
Naam. Naam. Yeah.
Amekuwa kwenye motion muda wote, muda wote anatembea, kitu ambacho kinamfanya Mfaume kuto kuipata target sawa sawa. Ile target ina move muda wote, ina move, ipo kwenye motion.
Naam. Naam.
So kila anapomset akitaka kuingia na left hook yake, imekuwa zinaingia, lakini huoni zikileta madhara makubwa sana kutokana na target kuwa kwenye mwendo muda wote.
Naam. Lakini pia nafikiri kwa sababu makocha wanaomsecond Mohamed Pazi walishamfundisha Abdallah Mfaume. Kwa hiyo mchezo wa Abdallah Mfaume wanaujua vizuri sana.
Okay.
Lazima wamemshauri atembee wakati wote kwa sababu wanajua power gani ina panchi, ni namna gani ya kucheza na Mfaume, yani zile panchi zake ziwe hazina madhara. So unaona kama hapo ile hapa kati yake kaipiga ameitika.
Yeah.
Lazima referee akuhesabie, ama cha ukiitika sio kama professional. Ukiitika tu hivi ukipigwa ngumi kichwa kimenesa, refa anahesabu
Na ilikuwa ni long uppercut. Ilikuwa ni uppercut ambayo ilianzia chini sana ikamuinua Mohamed Pazi, na mwamuzi Ayubu akaweza kumhesabia mpaka 8 kuweza kujiridhisha kama yuko sawa sawa, na ameruhusu fight iendelee, ikiwa ni raundi namba 3 ya bout yetu namba 7 kati ya Abdallah Mfaume ambaye ndiye ambaye amekuwa akicontrol hii fight mpaka muda huu dhidi ya huyu Mohamed Pazi ambaye muda mwingi tunaona amekuwa akitembea na kukwepa mazingira yote ambayo yatamlazimisha kuweza kupigana na Abdallah Mfaume ambaye anaonekana kuwa na nguvu kubwa sana.
kwenda juu. Na
Ana nguvu sana, ukiangalia hata namna ambavyo hizo punches zake zinakuwa landed, unaona kabisa zinatua kwa nguvu.
lakini pia kuna kitu nakiona kwa Abdallah Mfaume, ana power, anacheza vizuri, lakini hii ngumi yake ya I mean, right yake haipigi kwa kuzungusha mkono.
Yeah.
Hiyo yani hiyo ngumi ingekuwa kwenye mbavu humu anapiga anazungusha mkono, ingekuwa kashakaa na mimi Mohamed Pazi, kwa sababu ingekuwa ina power, kani kwa sababu inatoka na power. Lakini unaona kama hapo kapiga left hook, lakini amepiga kwa mbele hapa, hajazungusha mkono.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa off target. Ingefika off target, ingekuwa on target, sidhani kama Mohamed angeweza kusimama.
Yusuf Macho Musso, lakini sivyo bahati ni kwamba watoto wake wote hawajafuata njia yake yeye, wamekuwa mabondia badala ya kupita zile njia ambazo yeye alipita akiwa mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa bora kwenye kizazi chake, Yusuf Macho Musso. Lakini hapa niko na Leila Macho, Leila Yusuf Macho.
Naam.
Naam.
Na mabwana, tayari matokeo nayo kwenye karatasi yangu, na kutokana na matokeo haya majaji wote watatu, mshindi wetu kutokea upande wa red corner si mwingine ni Private Abdallah Ally Mfaume. Asante.